Hatujafanya sawa sawa. Na ili tufanye sawa, ngoja nikwambie, huwezi kuwa na uongozi ambao hutokani na siasa safi. Yaani watu walishakaa chini, wana falsafa, viongozi waliotangulia wakafanya utafiti, wakaja na hiyo suluhisho au hitimisho kwamba ili muweze kuendelea mnahitaji vitu vinne. Mnahitaji watu ambao tunao milioni zaidi ya 60. Ardhi tunayo ardhi kubwa mno, square mita za mraba kama ngapi, sio kilomita za mraba ngapi, hata ukizitaja zinaweza zikastaajabisha. Lakini tuna siasa safi, hapo ndio kwenye shida. Ukishakosa siasa safi, hata huo uongozi bora unatakiwa kuupata huwezi kuupata. Unakuwa na viongozi ambao hawatokani na ridhaa ya wananchi. Sasa haya mambo hatuwezi kufika huko. Hii nchi ni yetu wote. Ndio maana umeniuliza swali tumefika hapa kwa sababu gani? Nimekwambia tumefika hapa kwa sababu watu wanaamini kikundi fulani chenyewe ndio kinaweza kuleta maendeleo. Wakati ambapo ukweli ni kwamba Mungu hakukosea kutuumba watu tukiwa na fikra tofauti. Tukikaa pamoja, tukasikilizana, kila mtu akatoa mawazo yake, tukashirikiana, tunaweza tukatoka hapa tulipo na tukaa na ustawi mzuri tu. Kwanza sio kazi ya wakili kushinda kesi, kwa sababu wakili hana kesi. Wakili ni afisa wa mahakama na ana wajibu ambao umegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, ana wajibu kwa mahakama, huo ndio wajibu namba 1 kwa mahakama, isaidie mahakama.